Marekebisho ya sheria, waziri ameyasema vizuri kwamba nimeelekeza sheria zirekebishwe, lakini kwa majadiliano. Tutajadiliana mpaka tufikie pale ambapo tunahisi sheria zikikaa hivi tasnia ya habari itakwenda vizuri, na sio tu vile sisi tunataka hivi. Hapana, tutajadiliana. Kwa hiyo nimeagiza mchakato wa marekebisho ya sheria, nadhani waziri anakwenda nao vizuri, na ni matumaini yangu kwamba mkiwa hapa mmezungumza na mmezingatia maeneo haya ya kisheria za habari zitakazoleta manufaa kwa uchumi, lakini pia ustawi wa nchi zetu. Tutafurahi Tanzania kushare au kubadilishana uzoefu na nchi mbalimbali, na tuone namna wenzetu mnavyoendelea kufanya. Tumekusanyika hapa leo kuadhimisha uhuru wa vyombo vya habari. Sasa tukichukua neno uhuru, manake ni uwezo wa kufanya, kuandika, kufanya, kusema, kufikiri kama unavyotaka. Huo ndio uhuru. Lakini uhuru huu una mipaka yake. Una mipaka yake. Lakini pia tunasema uhuru wa vyombo vya nini? Vya habari. Tuangalie habari ni nini? Taarifa zilizopo, matukio yaliyopo yanayoweza kuelezwa kwa mdomo, machapisho, mifumo ya posta, utangazaji, mawasiliano ya kimitandao au kutokana na maelezo ya ushahidi ya kuona. Na kabla sijaingia hapa, nimepita kwenye maonyesho mbalimbali. Haya yote nayo yaeleza nimeyakuta hapo nje. Nikasema kumbe Tanzania tumeendelea. Kwa sababu mimi nimeweka kwenye speech, lakini nje nimeyakuta. Nimeyakuta yanafanyika si kwa kiwango kile wanachofanya wenzetu, lakini hatuko vibaya. Ni kujitahidi tuende vizuri zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu wahariri na waandishi wa habari, hatuwezi kukataa kuwa mitandao ya kijamii, social media, imekuwa ni sekta muhimu ya maisha yetu, hatuwezi kukataa. Tuna mitandao kama Instagram, Twitter, Snapchat, Facebook, Reddit, YouTube, LinkedIn, mingi iko duniani na mingi ya hii iko hapa kwetu. Mitandao hii inatupa fursa ya kutumia uhuru wetu ule niliokueleza, kujieleza jinsi tunavyoweza. Iwe tunaitumia mitandao hii kuunganisha jamii kwa mazuri, kwa maendeleo, kwa mambo yote, kupeana pole panapotokea misiba au majanga. Tunatumia mitandao sana ya kijamii kupeana moyo katika mambo mbalimbali. Tunatumia mitandao ya kijamii kukubaliana au kutokubaliana na mambo yanayopangwa au kutekelezwa na serikali zetu, au hata kumsifia mtu, kumjenga kwenye jamii au kumharibia sifa kwenye jamii. Yote tunatumia nini? Mitandao ya kijamii na njia mbalimbali za habari. Nilisoma article inayoeleza mambo haya na nikaona kumbe kwamba mifumo ya mitandao ya kijamii au social media yenyewe haiko social kama vile tunavyofikiria. Katika maisha yetu ya kawaida, naweza kukaa kundi hivi ukamsifia mwenzio, yule kijana yuko very social. Maana yake nini kwa Kiswahili kwetu hapa? Japo social ni neno la Kiingereza, kwamba anakubaliana na watu, anaingiana na watu, ana furaha na watu, si mgomvi, ana heshima, ana yote hayo, si ndio? Lakini mitandao yetu ya kijamii iko hivyo? Iko hivyo? Baadhi ya vyombo vyetu vya habari viko hivyo? Aya.